الحمد لله موقظ القلوب الغافلة بالوعظ والتذكير، الآمن نبيه ويدعو الناس بالحكمة والموعظة الحسنة والتبصير، خلق الإنسان من نوره ثابت بالبرهان، فمن أصابه من ذلك النور اهتدى وصار من أهل المعرفة والإيمان، واستمسك بالمسائر الشرعية والأدلة الاجتماعية والقياسية، كذا بالأحاديث النبوية والقرآن. ومن لم يصبه ضل وغوى وانهمك في مجرى إنكار وطغيان. نسأل الله عز وجل ألا يلحقنا بهم. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، وبمعونتك ينبرج الحق ويستبين. إلهي بك استجير ومن يجير سواك، ارحم ضعيفا يحتمي بحماك. إلهي قد أذنبت فاغفر زلتي أنت المجيب لكل من ناداك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجيك إلها يوم الخسرة والندامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاد حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, napenda kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibaratun an ittiqai sakhtillahi Subhanahu wa Ta'ala, ni maelezo yanayohusiana na kujilinda na kujikinga na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimtithali al-awamir wajtinabi nawahi, kwa kufuata maamrisho yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kukatazika na makatazo yote aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa fillah, ayuha almu'minun, ndugu katika imani, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alla yaraka maulaka haithu nahaka wa alla yafkadaka bihi haithu amaraka bihi. Jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa kwamba mwanadamu asionekane mahali ambapo amekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika vikazi vyote ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevikemea na kavikataza, basi mwanadamu ajitahidi kuwa mbali katika maeneo hayo. Lakini wa alla yafkidaka haithu amaraka bihi, na asikukose Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuona kila mahali alipoamrishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo katika mahali hapo. Min majalisil khairati, miongoni mwa vikazi vya kheri, basi Muislamu ajitahidi kuwa yupo katika mstari wa mbele, kwa sababu ni jambo ambalo lilirodhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, ama maudhuu ya hutuba yetu ya leo ni maudhuu ambayo kwamba yanayokuja baada ya kumalizika tu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maudhuu ambayo ama hutuba ambayo ikiwa na lengo na makusudio makubwa ya kuwakumbusha Waislamu wote na kuwatanabahisha ambao kwamba tayari hivi sasa wameshapunguza kasi kubwa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui ya hutuba yetu ya leo inawakumbusha na kuwatanabahisha Waislamu ambao tayari wamepunguza kasi kubwa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu hawa wakihisi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu na sio katika miezi mingine. La, wakihisi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu na sio katika miezi mingine. Leo hii Waislamu hawa wamepunguza kasi iliyokuwa kubwa kabisa ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja walikusanyika kwa kasi kubwa isiyozuilika, lakini aina hum, leo wako wapi? Wamekimbia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiona kwamba lile ambalo walikuwa wanalitaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lishaondoka, basi wameamua kuondoka kurudi katika asili zao za nyuma ama matendo yao ya nyuma, waliyadhu billahi min dhalik. Lakini kalla, sivyo hivyo walivyozania. Inna Allaha jadirun an yu'bad, jadirun an yuhmad, Allahu jadirun bilhamdi wathana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahili sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuabudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahili sana Mwenyezi Mungu kushukuriwa na viumbe vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jadirun bilhamdi wathana. Mwenyezi Mungu anastahili sana kushukuriwa na kusifiwa na viumbe vyake. Fi kulli ami wa fi kulli shahrin wa fi kulli usbu' wa fi kulli yawmin wa fi kulli sa'at wa fi kulli daqiqan wa fi kulli saniyan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahili kushukuriwa na kusifiwa na kuabudiwa na kutakaswa katika kila mwaka, katika kila mwezi, na katika kila wiki, na katika kila siku, na katika kila saa, na katika kila sekunde. Allahu mawjudun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado ni hai na yupo. Watukufu wa Islam, kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani sio ndio mwisho wa ibada, sio ndio mwisho wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii sisi wote tulikuwa mashuhuda tukishuhudia baadhi ya watu wakijipinda na amali tofauti za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu walibadilisha tabia zao, wakazivesha tabia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakafuata yote mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo hii inaonekana vipi baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu waamue kurudi katika asili yao na waachilie takwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bado yaashiria wazi ya kwamba lengo la kufunga ama lengo la saumu bado halijapatikana katika maisha yetu. Lengo alilosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Leo kuna ucha Mungu gani wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi baada ya kumalizika mwezi huo na mtu ikawa akarudi katika asili yake ya nyuma? Aina takwa, ucha Mungu unapatikana vipi katika hali kama hiyo? Vipi mtu anaweza kupata saada, anapata utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi tilka alhala, katika hali kama hiyo? Tunaweza tukasema kwamba wafanyaji wa maovu mbalimbali Inawezekana kwamba labda wakawa ni Waislamu ambao kwamba waliamua kupumzika kwenye kivuli cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo hii Ramadhani ishaondoka, basi wameamua kurudi katika asili yao ya nyuma. Tunaweza tukadiriki tukasema ndio hivyo, kwamba watu waliamua kujipumzisha kidogo katika kivuli cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo hii Ramadhani haipo tena, basi wameamua watu kurudi katika kumbarizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil masyan. Fa aina taqwa, ucha Mungu tunaopata katika hali kama hiyo? Tunaweza tukapata saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi tuelewe ya kwamba ndugu zanguni katika imani, lile kusudio ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alilotaka waja wake walipate, nayo ni ucha Mungu. Basi ucha Mungu huu kuufikia uko mbali sana, madda albasar, uko mbali sana. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yataghammadana birahmatihi, atufunike kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, haya maudhuu ya leo ambayo tunayaleta, kama tulivyozungumza awali, tunawatanabahisha na kuwakumbusha ndugu zetu ambao kwamba wamepunguza kasi kubwa ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huo mtazamo waliokuwa nao sio na hautokuwa na manufaa yoyote katika maisha yao zaidi ya kurudi tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waingie kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote. Wasiangalie kwamba mwezi fulani leo Ramadhani ishaondoka na kheri zake ambazo kwamba zilikuja. Sasa kama mtu hakuweza kupata chochote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, anapoacha mtu kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi mingine iliyobakia inakuwa vipi? Pamoja kwamba Ramadhani imekuja na matukufu yake na mambo yake yaliyokuwa mazuri, lakini kutokana na uvivu tu inawezekana hatukuyafikia malengo yaliyotakiwa kwamba tuyafikie sisi kama Waislamu. Sasa inaonekana vipi kurudi ama kupunguza kasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Aina saad, iko wapi saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunaopata vipi ucha Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndipo tunaposema kwamba yawezekana kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bikulli kuwa, kwa nguvu zote zote, kwa nguvu zetu zote ambazo kwamba tunazo, na tumbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fima tazahakna, yale ambayo tumiteleza na matumimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhati, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuwa ni makbulan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe malipo yaliyokuwa ni mwafaka. Ndugu katika imani, man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhana kad intaha wafata, wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah daimun hayyun la yamut. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, alipoondoka katika ulimwengu huu, basi swahaba Saidina Omar alikuwa mkali namna kuweza kutangaza kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Abubakar akasema itakuwaje, na watu lazima wafahamu, waelewe. Basi Bwana Abubakar Siddiq alizungumza akasema, man kana ya'bud Muhammadan fa inna Muhammadan kad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun daimun la yamut. Yule ambaye alikuwa anamwabudu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aelewe ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashaondoka katika maisha ya dunia, kaelekea maisha mengine ya barzakh.
Na yule ambaye ikhlasi yake, nia yake ilikuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhati, basi aelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu hayyun daimun la yamutu. Kwa hiyo akawatoa watu wasiwasi. Kama kulikuwa na watu wanafanya ibada kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi waelewe Bwana Mtume kashaondoka, kaelekea katika maisha mengine kabisa ya barzakh. Na wale waliokuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhati, basi wataendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hayyun daimun la yamutu. Na haya maneno matukufu tunayakote, tunachukua, tunasema kwamba man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhan kad intaha wafata. Kama kulikuwa na watu wakiabudia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi waelewe hivi leo mwezi mtukufu wa Ramadhani ishaondoka na umepita. Lakini wale waliokuwa na muabudu Mwenyezi Mungu bidhati waelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayyun daimun la yamutu, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa malipo yaliyokuwa mwafaka wale ambao wataendelea kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Akuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni mjumbe tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika imepita kabla yake mitume mingi. Leo afa in mata au kutila, akifa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ama akauawa, itakuwa sababu ya kurudi katika asili yenu, itakuwa ndo sababu ya kurudi nyuma katika asili yenu ya kuabudia masanamu, ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yanqalibu ala qibaihi, na atakayegeuka nyuma akarudi katika asili yake, falan yadhurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin, aelewe ya kwamba hatomdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa waja wake wenye kumshukuru. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi albarati alkiram, ma ba'du, fa ya ibadallah, thaniyan usikum wa nafsi miraran wa takraran bitaqwa Allah azza wa jalla. Watukufu Islam, napenda kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalana minal muttaqin. Watukufu Islam, ikiwa tunaendelea, hutuba ya pili ni mwendelezo wa hutuba ya kwanza, kwamba turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuondoka masiku matukufu kama hayo sio ndio mwisho wa ibada, sio ndio mwisho wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waabud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Muislamu anatakiwa aendelee kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka itakapofika kwamba hapo ndio mwisho, ndio yakini ishafika kwamba ndio mwisho katika uhai wake mwanadamu. Lakini kinyume na hivyo hakuna hila nyingine ya kuachilia takwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahama kana, vovote itakavyokuwa na hali yoyote utakayokuwa nayo, maisha yoyote ambayo utakayokuwa nayo, hala sabila ila tarki takwa, hakuna njia nyingine ya kuacha kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ahesabu nafsi yake, wapi alikotoka na wapi anakoelekea. Kwa hali kama hii, kama utapata kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafika Ramadhani nyingine inayokuja Wakati uko hai, ikakukuta uko hai na ukafanya tena hivyo hivyo, unapata lipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unapata kheri gani? Unapata kheri gani ambazo kwamba zitakuja kukusaidia kukupa nusura mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na mwanadamu katika maisha yake hana guarantee katika maisha kwamba nitaishi labda miaka kadhaa, kwa hiyo nasubiri subiri bado. Ikawa mtu anafanya mchezo, Ramadhani ishaondoka, mtu anarejea katika kumbarizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakufa kifo gani? Utapata suul khatima au husnul khatima. Unaweza ukapata mwema uliokuwa mzuri, mwisho mzuri, ama utaweza ukapata ikawa kifo chako waliyadhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo, ikawa ukafa kifo kibaya. Kwa hiyo ni bora kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuangalia kwamba kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendelee kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata radhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tallahi, Sayyidina Ali karamallahu ala wajha anazungumza mazungumzo yaliokuwa matukufu kabisa. Tallahi law asha alfata fi darihi mutanaiman fiha tula asri mutaladhidhan bikulli nafisatin la yatarihi sakamun katu wala yalidu luhumumu bibalihi kullu dhalika la yafna bibabiti awwali lailatin fi qabri. Sayyidina Ali karamallahu wajha anazungumza, anasema tallahi, na apa, lau kijana wa Kiislamu atapewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuishi katika ulimwengu huu, akaishi mutanaiman fiha, hali ya kuwa akakunjuliwa neema katika ulimwengu huu, akapewa kila kitu kizuri ambacho unakijua, akapewa majumba mazuri, akapewa kila kitu, akapewa magari mazuri, kila kitu akapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mutaladhidhan bikulli nafisa, na akaja kupewa vitu vitamu, kila kitamu ambacho kwamba unakijua wewe katika maisha haya ya dunia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtunukia, akampa kijana huyo. La yatarihi sakmun qatun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa neema ya afya, kwamba katika maisha yake yote aliyoishi labda miaka 100, 200, 300, kijana huyu asiumwe hata sikio, ikawa ni mzima wa afya katika maisha yake yote. Wala yalidul humumu bibali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimletee huzuni katika maisha yake. Kama atakadiriwa kuishi miaka 100, miaka 200, basi lisije kumkuta jambo litampelekea kuwa na huzuni na simanzi katika maisha yake. Kijana huyu ikawa ni mutanaim, mwenye kuogelea katika neema azozeemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi unaambiwa kullu dhalika, hayo yote aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema zote hizo ambazo ataneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuishi kwa muda mrefu na kupewa kila kitu ambacho anakiona ni kizuri katika maisha ya dunia, Mwenyezi Mungu akamneemesha. La yafna bimabiti awwalin fi qabri, haito kompea kabisa, haitofanana na siku moja tu ambayo ataenda kulazwa katika lahdi, katika kabri. Hivi vyote atakuja kusahau usiku mmoja tu mwanadamu ambao atalazwa katika kabri, katika lahdi, atakuja kusahau neema zote ambazo ataneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuone maisha kwamba tunayoishi ni maisha ni mafupi mno. Tuangalie mbele, tunaweza tukapata msaada gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutapokelewa vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ad-dunya daru fana, ni nyumba ambayo inaisha. Wa kullu man alaiha fani, na kila kitu ambacho kipo katika ulimwengu huu ni kitatoweka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo mwanadamu lazima upanie, lazima uishi kwa tafakuri iliyokuwa kubwa, Kwa kuona kwamba muda wote nitarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nina zada kiasi gani? Nina masurufu kiasi gani? Nina mazuri kiasi gani? Nina mema kiasi gani yaliyompendeza Mwenyezi Mungu na kumridhisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mambo ambayo mwanadamu yatakiwa awe ala basira, awe macho kabisa. Mwanadamu atakuja kujutia, atakuja kujutia, lakini wala tahina manas, majuto yake hatakuwa tena na msaada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatakuwa na msaada tena mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mtu aangalie kwamba kwa maisha hayo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vipande vipande tu ama kwa kutegatega tu, basi inawezekana kwamba usipate saada na ikawa unamaliza maisha yako, waliyadhu billahi min dhalika, ikawa usipate mwema uliokuwa mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu warudi, wakumbuke watu mbele ya Mwenyezi Mungu watakuja kusimamishwa uratan, haja kuwa hawana kitu chochote. Tadhakaru kufaka yawma alhashru uriyanan mustawhishan kalka alashai hayranan wannaru talhab min ghaidhin wa min hanaqin wa min usatin wa rabbul arshi ghadbanan. Mwanadamu akaye afikirie kwamba ipo siku atakuja kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urianan, hali ya kuwa yuko mtupu, hana msaada aina yoyote. Mustawhishan kalkal ashai hairanan, itakuwa amiemewa na malaika namna anavyoletewa asila mbalimbali, maswali mbalimbali, hana la kujibu. Mustawhishan kalkal ashai hairanan wanaru talhabu min ghaidhin, lakini moto wakati huo una hasira sana, unamegeka megeka, unalipuka. Ala luswati, kwa wale walioishi kwa kuchagua maisha yao kumbarizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil masyan. Wanaru talhabu min ghaidhin wa min hanaqin ala luswati wa rabbul arshi ghadbanan, na Mwenyezi Mungu atakuwa ana hasira sana kwa wale watu ambao walipendekeza maisha yao kuishi kwa fikira zao, kwa mtazamo wao, lakini sio taratibu na namna kanuni alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapomwamrisha mja wake, ikra kitabaka ya abdi, ikra kitabaka ya abdi ala mahli, kisome kitabu chako cha amali zako tena taratibu sana. Fahal tara fi harfan ghaira ma kana, kuna herufi yoyote labda imekuja kuweka mahala ambapo sipo, labda kuna jambo umekisingiziwa kwamba hukulifanya ukaambiwa umelifanya. Ataambiwa asome taratibu sana huyo mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma qara'ta walam tunkir qira'atahu wa akrarta ikrara man ara al-ashya'a ifanan, mwanadamu aliposoma kitabu chake kwa upole sana akaona kila kitu kimewekwa mahala pake, hakuna hata herufi moja aliposingiziwa. Wa akrarta ikraran, mwanadamu huyu akaja kukiri kwa mtu ambaye aliona vitu vya wazi kabisa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza, nada aljalilu khudhu ya malaikati wamdhu biabdi aswali nari yatoshanan, kwamba mchukueni huyu mja kwa vile amepondoka na alikuwa tayari kuishi maisha aliyotaka yeye mwenyewe aliyochagua, basi mchukueni moja kwa moja, hakuna pa sehemu nyingine ya kumpeleka isipokuwa mpelekeni motoni. Aswali nari yatoshanan, kwa vile amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moto umekaa una kiu sana, unamsubiria. Walmushrikuna ghadan fi nari yaltahibun, na wale wote ambao wataishi kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika maisha yao watakuwa katika moto wenye hasira na kulipuka. Walmuwahiduna bidaril khuldi sukanan, na wale ambao watampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi watakuwa katika nyumba ya milele sukanan, hali ya kuwa ni wakazi watakaa katika nyumba hiyo abadal abad. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika maisha mema, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma arid an arba'ati ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amiri almu'minin Sayyidina Abu Bakr Siddiq wa Abu Bakr Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Ali ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa bakiyati ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jilaa ahzanina wa dhahaba ghumumina ma alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya aziz ya ghaffar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'ami yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.